Duniani. Hao ndio nini?
Wanaopendeza.
Na ndio niliyopendezwa nao. Hajasema watakatifu walioko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unaonekana wewe wa duniani una thamani kubwa kuliko unavyodhani. Kuna mahali panasema mtu mmoja akiokoka, malaika wanaamka huko, masiku kadhaa wanashangilia, jinsi gani kaokoka mtu mmoja, si ndio?
Amina.
Unapotembea sawasawa, Mungu anajivunia wewe.
Amina.
Unapotembea kwenye njia yake, Mungu anajivunia wewe. Mungu atajivunia nini kama unafanya machukizo mbele yake? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna Biblia imesema, Bwana, sio nyinyi mliyenichagua, lakini ni mimi ambaye ndo nimewachagua nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumechaguliwa. Kwa nini tumechaguliwa alafu tunafanya machukizo mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwanao anaenda tofauti na malezi uliyompa, unajisikiaje kama mama? Ukiona mwanao anakengeuka, unajisikiaje kama wewe mzazi?
Vibaya.
Sasa Mungu anajisikiaje? Mtoto unamshikia fimbo na unamchapa. Mungu alishawahi kukuchapa? Sisi tunakosea? Sisi ni watoto wa Mungu. Mzazi inabidi amle, na imesema viboko haviui, fimbo sio dhambi, fimbo sio nini? Mungu anatuchapa? Hapana. Jiulize, kuna magumu unapitia, sio wewe umependa. Usiseme bana, kuna magumu ambayo wewe unapitia sio kwa kupenda, na unamwomba Mungu sawasawa, lakini kuna vitu umekosea, hujatengeneza. Unapitia kwenye mapito kwa sababu ya makosa ambayo umeyabeba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mnanielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nyakati Mungu anakuachilia upitie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapitia mapito mpaka unajiuliza, Mungu sina, anakuangalia.